Ilikuwa hatari kaka leo.
Kumbe ulikuwa tia aibu.
Alalalala, ukisikia Simba bro, tuliamua yani Simba sisi tunapotaka jambo letu tukimtanguliza Mungu wetu muumba mbingu na nchi, ndio haya yaliyotokea kaka. Kwa hiyo namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, namshukuru mno
Kwenye hiki kilichopatikana.
kaka. Huwezi kuamini, mimi nilikuwa nakwambia ni chama chama, dawa dawa, amesababisha nimeshindwa kula biriani.
Tena kwa nikuulize bana, mbona umeshika hii? Hii tangu saa ngapi?
Njaa sina.
Imekata.
Sasa burudani ya chama ile hiyo njaa unaisikia wapi?
Sasa ungekula kabla ya burudani.
Biriani nimechukua kwa dadangu Fetete hii.
Ehe.
Nimeshindwa kula kaka biriani hapa na matunda nimeletewa na ndugu zangu wa Zanzibar kina Jabu Hamisi. Nimeshindwa kula. Sina njaa, sijisikii lolote, yani nashangaa hii si unapeleka wapi?
Na una wasiwasi.
Ulichukua saa ngapi ile biliani?
Sisikii njaa aina yote kaka bro. Simba hii kwa kweli nimefarijika mno. Wachezaji wangu leo, ile slogan yangu ya kusema Simba sio kuku na Simba nyatiwi leo ndio imeonyesha. Wachezaji wangu leo walimvaa ule mnyama Simba wote, yani ule mnyama Simba. Leo Oloya sio timu ya kubeza.
Lakini
Katika klabu bingwa ni timu gani ambayo ishapigwa wiki?
Wanaojua Hayupo.
Kule waliofeli nani kapigwa wiki? Bro, napokuambia ni Simba ni timu moja hatari, msifanye masiala, ndo haya.
Wanaifahamu.
Tunakokwendea huko mbele ya safari, si nusu finali, finali.
Huko kwenye robo robo huko.
Wanaifahamu.
Iko siku katika mashindano makubwa makubwa tuliwafunga wale ndugu zetu wale urekebishaji wa tabia prison, watu walikuwa wanawabeza. Haya, hawa wanacheza klabu bingwa wamekula za kutosha.
Saba.
Wiki moja.
Waseme tena.
Nachowaambia wana Simba wenzangu, mshikamano tulioonyesha katika mechi hii na dua zetu na sala zetu, tuendeleze mshikamano huu mbele ya safari. Finali mimi naiona kweupe,
Mnyama yule
ndio maana yake. Sasa wewe pira hili hivyo, pira hili wewe kwa mfano unataka kuniambia Bayani hapa anatoka?
Bayern Munich.
Kwa pira hili Bayani anatoka? Wale si wanasema si wana yule Mane, wale wana Mane si Msenegali. Sisi mbona tunasako na si Msenegali?
Na wote wao kwenye timu moja.
Kaka, hii Simba sina cha kusema isipokuwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu wangu, Muumba mbingu na nchi, amenifurahisha na enjoy nikiwa kama Balozi wa Grant pasi na shaka yoyote. Sasa hivi hapa nafanya mpango, Mungu akijalia, nikiwa kama balozi wa Grant naweza kwenda Morocco, nitapanda na mimi aeroplane.
Morocco.
Sasa pira kama hili unashindwaje kuondoka?
Kumshuhudia Casablanca. Uende ukashuhudie tu kule. Unajua kule utakuwa una pressure, unamwagilia moyo tu.
Kaka? Yule anaoleta hela za mama zile, sijui milioni ngapi, goli ngapi, goli ngapi.
Msemaji Gerson Msigwa. Leo alipiga simu.
Nasikia ngoma imeondoka, ameenda kuongeza hela, fanya masiala, wewe fanya masiala.
We. Walibeba kidogo.
Hela ziliisha mwanangu.
Walibeba chache.
Kabeba tano tu.
Ambia hebu nenda chap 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 chap.
Kwa staili hii mama atagairi.
Wakaenda kuzichukua tena. Atagairi.
Mama ataona vinaisha vya wananchi.
Sisi mama tunamtendea haki. Hatuchukui hela kwa kutoa sare ya 1-1 2-1, yani 1-1 2-2 3-3, hapana. Tunakufunga ndo tunachukua hela ya mama, tunachukua hela ya mama yani kihaki, haki bini haki.
Na mna enjoy. Sasa wewe PASI MILLION kule robo finali nyie, hizi salamu za wiki wiki hizi mnampa nani?
Sisi ya mashindano je, wote tunaocheza klabu bingwa wote ni wakubwa wenzetu.
Sasa
Ukijipindua ukileta dharau kwa Simba Sports kisa laje eti alifunga goli tatu wale walabu wenzetu wale.
unanyooshwa. Wakaona hii. Nyie kumbe mkaukanda mmoja.
Sasa wale wakaja kichwa kichwa wakajiondoa yale yale.
Yale yale mchekea.
Wameingia leo mtumbwa wa vibwengo.
Kimewakuta.
Ndio maana yake namshukuru sana Mwenyezi Mungu kakangu. Bila kumshukuru Mungu kwa kweli nitakuwa mnafiki. Mungu ndo katuwezesha mpaka tunatoka leo tunafurahi namna hii. Mungu kwa kweli namshukuru, cha kumpa sina bali ni kuendelea kumjua kama yeye yupo. Na leo ndo jamaa zangu nafikiri kesho kutwa wanafunga. Leo ndo vunja jungu.
Leo watu walikuwa wanavunja jugu.
Ndio vunja jungu.
Bana.
Sasa leo kuna mtu anayelala na mama kwa kupitia ule Mwesigwa. Na imani Jumatatu off.
Jumatatu itakuwa off.
Sio siku ya kazi.
Jumatatu hiyo.
Sasa unaenda kazini kufanya hivyo. Kuna timu gani ya Tanzania ishawahi kufika robo finali zaidi ya Simba Sports?
Bana, hebu mzungumze yule mtaalamu wa kulipua mabomu ule. Leo kati ya mbili leo. Mamba puti.
Yule achana naye, hata wajina wake naye si ameshtakiwa nasikia. Lakini baada ya shughuli ya leo kule nasikia wale jamaa waliomshtaki yule wanasema kesi yenyewe nataka ifutile mbali.
Hamwezi.
Ah, ndo maana yake. Waje na leta burudani.
Kashindikana.
Mtu acheki ulifanya maseka acheka mara moja tu.
Kacheka.
Kwenye ile goli la mzungu mpaka leo hajacheka, mpaka leo acheka.
Mpaka leo hajawahi kucheka.
Anakuchezea alafu wewe hata hana habari na wewe.
Unajua mwenyewe huko.
Utafikiri kama yeye ndio umemchezea alafu ule ndio Putin bro.
Bwana, neno lako la mwisho PASI MILLION.
Anatuambia wana Simba dua na sala ndio kila kitu. Nyoka bebi kwenye tenga na tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Hivi eh?
Eh, ndo maana yake.
Hivi yule Mamelodi hamna
Wale wa makonde wenzetu watusumbue.
hamsumbuani wewe.
Hawa makonde wenzetu.
Mnajuana.
Si ulimuona nani CEO wetu alikuwepo kule?
Eh, niliona.
Wanajuana wale sana sana, ndio walikuwa wanambeba bwana, tukikutana bwana Lupaso pale kidogo.
Mpunguze.
Eh, punguzeni nani.
Zisiwe nyingi.
Wanatujua hapa nani tuliomwacha hapa. Timu ya South Africa nani tuliomwacha?
Raja peke yake. Ah, hamna.
Eh?
Hakuna.
Sisi ndo Simba bro, wale kwao tumbua mkali si unajua kwao eh?
Shukrani sana basi.
Eh, pamoja pamoja, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ule sasa ule kidogo.
Tangu msimu uanze kwa mara ya kwanza kwenye kundi kwa mara ya kwanza, Simba leo inampiga mtu goli 7 kuingia kwenye hatua ya robo. Binafsi mchezo umeutazama vipi?
Wow, ulikuwa ni mchezo mzuri sana. Tunasema beautiful, beautiful, beautiful sexy football. Hii ndio watu wanaita sexy football, yani mpira ambao unakaa unakula popcorn, unakula kashata, unakula ice cream, inashuka taratibu paka kwenye visigino. Leo Simba tulikuwa bora sana. Huu ndio mpira wa CAF Champions League. Huu ndio mpira wa kimataifa. Huu ndio mpira wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ligi ambayo ni kubwa na bora kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Wow, leo tumeingia na moment kubwa sana, tumeingia na morali, tumeingia na spirit ya hali ya juu. Wachezaji walikuwa na tunasema ni internal motivation. Yaani walikuwa wanakuja kuna kitu nakitaka. Unaona kuanzia kufanya hiyo tunasema ni attacking, build up, progression, consolidation, namna kufanya transition to attacking. Watu walikuwa na moment, yani kila mmoja kuna kitu kuna kitaka. Mpaka leo sasa hivi leo wachezaji wamelala wapi? Unaelewa? Ukiona kilichoamua game leo ni technical pamoja na tactics za mwalimu kocha Roberto Viola pamoja na Juma Ramadhani Mgunda. Ukiangalia ambavyo amepea pale 4-2-3-1 kumwanzisha Mzamiru Yassin pamoja na huyu Kanuti katikati kama double pivot kwenye kutengeneza hiyo complex block. Lakini angalia kumtengeneza kama Jimmy Maki Otos Haaland Bareki kuwa kama mtu wa mwisho kwenye ile 4-2-3-1. Lakini Clatous Chama ambao huwa anacheza kama free role player katika eneo la katikati pale, leo anakwenda anapelekwa kulia. Then Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis, Kibu Denga anapelekwa eneo la kushoto. Mwalimu Robertinho alimpa kazi maalum Kibu Dennis kwa sababu una footwork nzuri, una body physique nzuri, una fitness nzuri, una mikimbio mizuri, una speed, unaweza kuwachosha wapinzani hawa. Wapinzani wetu ni warefu, ni magiant, wana nguvu. Nimwekee nani ambaye atakuwa anawachosha? Wao kazi yao ni kuwachosha tu. Yaani yeye afanye chochote, kazi yao ni kuwachosha. Akamwambia nianza na Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis, akaingia kwenye eneo lile la kushoto. Maana yake alikuwa anaifanya defensive lineup ya hawa Horoya Club Athletics isitulie, ikose imbalance, ikose balance, iwe na imbalance, unaelewa? Kwa most of the time walikuwa tunawakabia juu, tunafanya high pressing, unaelewa? Wakati unafanya high pressing kwa Kibu D, nyuma yake yupo nani? Yupo Shabalala ambaye ni lily wing, left lily wing back mzuri sana ambaye anaweza kufanya hizo overlap, anaweza akawa kama orthodox.